Bwana Mandala, kwa tukio ambalo ameweza kulifanya jana ulikuwa ni mkutano mkubwa sana, lakini licha ya mkutano huu kumalizika, inaonekana ya kwamba nyie Simba Sports Club nyama ndio klabu tajiri bwana.
We unamjua Simba?
Namjua.
We unamjua Simba?
Wanamjua.
Sikiliza, tunapoongelea Simba Sports Club tunaongelea klabu kubwa kutoka Afrika. Yaani tunaongelea klabu namba 4 kutoka Afrika, si ndio?
Ndio.
Na tunaongelea klabu tajiri namba 2 kutoka Afrika, kutoka National Ahly. Klabu inayofuata ni Simba Sports Club ambao utajiri umetangazwa jana.
Sasa.
Simba mpaka sasa hivi imetangaza thamani ya utengenezaji wa jezi bilioni 38 na pointi zake.
So mchezo.
Ni hela nyingi sana sana sana, hela nyingi sana. Yaani tunamaanisha ni bilioni 5 kwa kila mwaka ndani ya miaka mitano, tunasema bilioni 5 na pointi zake kwa kila mwaka.
Ndio. Sasa.
Simba Sports Club ni klabu ya mfano, ni klabu ya kuigwa kutoka Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati pia ni klabu ya kuigwa. Ndio klabu iliyotengeneza thamani ya mpira kutoka Tanzania. Leo hii Simba Sports tunayoongelea imetangaza tenda ya uzabuni wa utengenezaji wa jezi. Hiyo tenda imegombaniwa. Yule bwana Jayrutty sio kama alikuja tu na kupewa tenda. Tenda iliyoko mezani watu wakagombania. Anomaliza mkataba wake vunja nani Sunderland kati ya hela yake. Hela sio ndogo, ni nyingi. Vunja Bei pia alitaka kurudi kati ya hela yake, hela sio nyingi, ndogo, ni nyingi. Pia kuna kampuni tofauti tofauti za Kichina pia wametia hela zao. Lakini huyu bwana Jayrutty, hata tunaweza tukasema huyu ndugu yetu Muhaya, Mtanzania mwenzetu, Muhaya mwenzangu, Jayrutty, Muhaya mwenzangu, katia bilioni 38.9.
Haya.
Ni kijana mdogo mwenye miaka 32. Hatutaki kujadili utajiri wake upata vipi, kila mtu ana mipango yake ya kimaisha. Hii ni thamani kubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba Sports pamoja na nchi. Tunapoongelea bilioni 38 ni bajeti ya wizara.
Sasa.
Tunaongelea bajeti ya nchi. Simba Sports Club inakuja kufanya ukombozi kwenye mpira, si ndio? Lakini ukiangalia hii bilioni 38 haihusiani na ahadi alizozitoa. Katoa ahadi za kutengeneza hospitali au vituo vya afya vya klabu, katoa ahadi ya kutengeneza ofisi za klabu, katoa ahadi ya kujenga uwanja.
Zabuni wenu.
Nisikilize bwana Mungu, hiyo bilioni 30 haihusiani na ahadi.
Kuelewa.
Ahadi zipo kivyake, bilioni 30 zipo kivyake. Chekine mu cha kukumbusha kitu msokijua, labda waandishi na Watanzania na watu wenye roho mbaya na watu wenye nia mbaya na Simba, kitu cha kuambia, yule ni mdhamini wa kutengeneza Simba na vifaa vyake, sio mdhamini mkuu.
Kumbushe kwa ujumla wote. Unawasanua kabisa.
Mdhamini mkuu bado hajatangazwa na atajulikana atatia shilingi ngapi. Mdhamini mkuu wa timu ambaye Mbete sasa hivi anamaliza muda wake. Hiyo bilioni 30 ni mdhamini wa kutengeneza jezi.
Basi.
Bado mdhamini mkuu, bado kuna Mo Dewji. Hebu kidogo nilinganishe hivi vilabu viwili tupe ili tupate mwanga, tuweke hivi mwanga watu wauone.
Watu waelewe.
Tunapoongelea Simba inaendeshwa kiinternational, watu watakuwa leo waelewe kwa nini Simba ni international.
Kwa nini?
Au uongozi wa Simba una elimu kwa nini? Tukiongelea Young Africans
Ndugu zako.
nao tuna compare ni vilabu viwili vikubwa hapa, giant kutoka Tanzania.
Haya, compare.
Lazima tuangalie nani yuko sahihi, nani ana mwizi, nani ana mbabaifu. Tunapoongelea Young Africans mpaka sasa hivi haina mwekezaji, kipotoko za kimikataba. GSM ni mtengeneza jezi. Yaani Yanga wana upande huo mmoja tu, hawana mwekezaji, wanamtengeneza jezi, ambao GSM unaweza ukamweka sawa sana Jayrutty basi. Ambaye Simba Sports Club wana mdhamini mkuu, Simba Sports Club wana mwekezaji ambao Mo Dewji. Yanga haina mwenyekiti.
Yanga haina?
Mwenyekiti yani haina kiongozi mkuu. Yanga ni klabu iliyotengwa, haina kiongozi mkuu. Simba Sports Club ina mwenyekiti Murtaza Mangungu. Simba Sports Club ina mwenyekiti wa uwekezaji Mo Dewji. Simba Sports Club ina mtengeneza jezi Jayrutty. Yanga wana mkataba wa mtengeneza jezi tu ambaye ni GSM. Yanga hawana mwekezaji, Yanga hawana mwenyekiti. Kiufupi Yanga hawana kiongozi mkuu wa timu. Tunapomwongelea GSM, GSM Alikuja Yanga. Hata tunapoongelea injinia, injinia alikuja Yanga kumwakilisha GSM, au yeye ndio GSM, alikuja kusaini mikataba ya Yanga. Anaosaini mikataba ya Yanga kwa kutengeneza jezi ni injinia,
Peke yake.
ambaye injinia kaja kama mwekezaji wa GSM, kama unavyomwona Jayrutty yule bwana nani? Bwana Joeli. Yaani injinia kaja kama unavyomwona bwana Joeli jana. Joeli kaja ni mtengeneza jezi, kasaini mikataba kama mtengeneza jezi. Ndio injinia alivyokuja Young Africans.
Sawa sawa.
Akaja akajiuzuru, wakaleta ubabaifu wao, wakafanya uchaguzi eti kawa rais. Na ndio maana ukimsikiliza Mzee Magoma unapata point. Injinia kaja kama mwekezaji, kama mtengeneza jezi na kasaini mikataba yeye. Hakuna mtu mwingine aliyosaini mikataba pale Yanga zaidi ya injinia. Lazima nchi ijue. Lazima watu wajitambue wapo wapi. Simba inatoa elimu hii ya bure. Simba inatoa education, free education.
Bure hiyo.
Bure. Elimu ya bure, lazima watu waipate elimu hii ya bure. Yanga injinia halikuja kusaini mikataba kama mtengeneza jezi kama unavyomuona Joeli. Wameleta propaganda zao, akaja kugombea cheo cha urais wa Young Africans. Kwa hiyo Yanga ina mwenyekiti, kiufupi Yanga ina uongozi mkuu wa Yanga kutoka upande wa klabu hawana. Nisikilize.
Akusikiliza.
Iangalie Simba. Simba na Mo Dewji ambaye ndio mwekezaji. Tufanye wanaembeti ndio mdhamini mkuu. Wana Jayrutty huyo hapa. Hapa mtengeneza jezi. Ambaye iko cheo cha Jayrutty ndio cheo cha engineer na GSM yake. Muulize shabiki wa Yanga wowote. Tena wao nahoji sana mashabiki wa Yanga wengi ambao akili zao ni pungufu. Ambao mashabiki wa Yanga wana akili pungufu kichwani mwao. Tuna wasiwasi na elimu zao na akili zao.
Siku yake.
Muulize shabiki wa Yanga. Mimi ukinioji na kwambia na kujibu vizuri tu. Mkataba wa kwanza mtengeneza jezi ni bilioni 2 ambaye alitia vunja bei kwa miaka miwili. Ukaisha kaja Sunderland katia bilioni 4 miaka miwili.
Ndio.
Umeisha amekuja Jayrutty bilioni 30.
Sawa sawa.
Muulize shabiki wa Yanga popote, mkataba wa kwanza wa GSM wa kutengeneza jezi aliweka shingapi?
Muulize.
Tafuta shabiki wote wa Yanga kujibu hili swali, mkataba wa kwanza GSM kaweka shingapi?
Tawasaka.
Hii Simba tunapoelekea ile bilioni 38 ya mtengeneza jezi bado mdhamini mkuu. Simba ndo klabu ya kwanza itaanza kulipa mpaka mashabiki mishahara. Duniani haijawahi kutokea. Mashabiki wataanza kuingiziwa mishahara kwa mwezi Simba Sports Club, kwa utajiri wa Simba. Ni kulinda brand ya Simba.
Nyinyi ni matajiri sana.
Simba tunapokuambia Jayrutty anaenda kutengeneza uwanja, mimi hapa, mimi ndo dalali mkuu wa clearance, dalali mkuu wa clearance wa kutafuta maeneo. Mimi ndo naenda kutafuta viwanja. Nisikize, kiwanja cha Simba cha mpira cha mechi. Ule uwanja wa Bunju ni uwanja wa mazoezi. Kama dalali mkuu natoka clearance, naenda kutafuta eneo la Simba la kiwanja. Tunaenda kuchukua eneo la Jangwani, tunanunua Jangwani, tunatengeneza uwanja Jangwani. Tunaongea na Mama Karume, tunamlipa bilioni 3, tunanunua Jangwani, tunatengeneza uwanja. Yanga watafute pa kwenda.
Ah, Mandala.
Tunataka tuonyeshe ukubwa na mabavu yetu. Tunaenda kupanunua Jangwani kutengeneza uwanja wa Simba Sports Club Arena.
Sasa ukorofi.
Sio korofi. Kila mtu anadili na hela yake shehe. Yaani kila mtu anatamba na hela yake babu. Maeneo yanauzwa. Yanga ni jengo sio la kwa la Mama Karume. Tunaenda kununua, tunampa Mama Karume bilioni 3.3. Hakuna Mtanzania akatai bilioni 3 kuuza eneo lake. Hakuna. Tunaenda kununua jengo la Yanga kwenda kutengeneza uwanja wa Simba Arena. Yanga watafute pa kwenda.
Du.
Hii Simba, unapoongelea Simba unaongelea klabu tajiri namba 2 kutoka Afrika. Ukitoa National inafuata Simba Sports Club.
Haya.
Simba hii unayoiona ndio Simba inaleta ukombozi katika nchi yetu Tanzania. Sikiliza mu.
Nakusikiliza.
Kwa nini nakwambia mashabiki wa Yanga wakapimwe akili?
Hebu niambie, hivi kwa sababu gani unasema mashabiki wangu wakapima akili?
Nina wasiwasi na ubongo wa mashabiki wa Yanga.
Tena mashabiki wakubwa mafans ambao anakuja kwenye kamera kama sisi. Leo hii anasimama mwalimu Yanga, maiki zimejaa mbele, anakuambia eti kombe la muungano kubwa kuliko kombe la shirikisho. Sasa wewe si kichaa?
Ndio kasema hivyo.
Sasa atakiwa kamatwa akapimwe akili Milembe. Na waomba serikali kama Milembe odi zao ndogo waongeze odi, kwa sababu kuna watu wamechanganyikiwa. Kwenye hili swala la Simba kuweka bilioni 38, watu washakuwa machizi mjini hapa. Kuna watu wataokota makopo, watu wamechanganyikiwa. Watu wamekasirika shehe. Haya, nikuulize swali. Leo hii watu wanapinga hii bilioni 38. Wao wanajua mkataba wa Simba na Jeula upoje? Wao wanajua akaunti ya Simba? Wanajua siri za Simba?
Hapana.
Kwa hiyo nataka uniambie Simba isimame mbele ya Azam idanganye umma. Klabu kama Simba yenye status kubwa, yenye followers milioni 7.6, ije idangaje mbele ya umma eti kwa ile hela ni feki? Simba Sports Club. Simba ikudanganye wewe ikusaidie nini? Simba ni klabu ya mfano. Leo hii nchi imepata heshima. Hebu nikuulize swali bwana nani?
Hebu niulize.
FIFA kule wakae waseme wataje nchi nne. Nchi ngapi? Nne. Ambazo zinatoka timu bora Afrika. Itataja ya kwanza National kutoka Misri. Itatajwa nchi ya pili South Africa ambayo inatoka Mamelodi. Nchi ya tatu itatajwa nini? Tunisia ambayo inatoka Esperance Tunisia. Nchi ya nne itatajwa Tanzania. Huo ni ufahari, watakuwa mshangilie. Yanga wanatakiwa waeke yani Yanga watakao waeke piramidi, Yanga wafunge vibwaya, watakao wafunge mbeleko, washangilie Simba kuwa ya nne.
Sio wanune.
Yanga wanatakiwa watembee na matarumbeta, watembee kifua mbele kuishangilia Simba ni ya nne. Simba imebeba nchi. Leo hii Simba inaleta heshima ya mpira Tanzania. Mpira Tanzania unaonekana mkubwa, umekuwa ya nne Afrika. Leo hii anaibuka shabiki wa Yanga kashakunywa viroba vyake, eti anamwambia eti oh, rais wa Zanzibar tunaomba wachunguzi wa Simba wanachimba uwanja. Kwa akili yako rais wa Zanzibar anaweza kukusikilizeni utumbo wenu mliokunywa viroba? Kuna mtu asiyojua Godi Yanga anakunywa kiroba? Kuna mtu asiyojua? Kuna mtu asiyojua Mchome anakunywa gongo? Kuna mtu ajui? Wanajua Mchome mlevi mnywa gongo, Godi Yanga mlevi mnywa viroba. Kwa hiyo hawezi asimame hakae aongee eti aseme eti oh, rais tunaomba mwachunguze Simba. Yaani kwa akili zao mbovu, nchi iache kushughulika na masuala ya kinchi ya Simba Sports Club, msikilizwe nyinyi watu mliofeli.
Wanahoja.
Yaani nchi iache kuisikiliza Simba Sports ambayo inabeba bendera ya taifa kuifanyia vizuri. Tuwasikilize nyinyi ambao mnafanana na Ruvu Shooting.
Simba Yanga wafanya shooting.
Sasa Yanga na Ruvu wana tofauti gani? Yanga na Fountain Gate wana tofauti gani? Alafu unainuka kichaa mmoja unasema eti mashindano ya shirikisho ni madogo kuliko mashindano ya muungano. Kuna muda lazima waheshimu ukubwa wa Simba.